Nilikuwa nimewaambia, ona hiyo msafara yote vile inakuja. Unaona? Sahi hii ni njia ya kwenda na Lee Funeral Home. Na ndo sasa ni kama kuna breaking news mahali, ni ile tu hataki kutuambia. Na vile ukiangalia hii barabara imefungwa. Hii barabara imefungwa, so ndio maana unaona hakuna magari mingi as usual. Hii barabara inakuwa na gari mingi. So ni kama kuna some breaking news mahali yenye labda hawaja clarify for us tuweze kuelewa. Na hata ukiangalia gari zenye zinapitia hapa hivi ni gari kali kali, ma BMW, gari za gava, ma TX, V8, Mini, Subaru, hizo zote ndo zinapitia hapa hivi. Na nilikuwa nishawaambia few meters from hapa hivi ndio Lee Funeral Home iko. So hatujui what is going on, but that is the information yenye imekuwa ikitufikia. Na ukiangalia vizuri kwa hii barabara, gari zinapita hapa ni gari kubwa kubwa tu, sio tu gari tu hivi hivi. Hizi ni gari za watu wenye wamekula. Na ni gari mpya mpya tu. So maybe jioni watakuwa wameshatutangazia watuambie this is what is going on. Yeah, so ukiangalia vizuri hiyo barabara imefungwa, haina gari mingi kama vile inakuanga. So maybe something is being cooked na tunangoja tupate feedback ama tunangoja tupate results anytime soon. Ukiangalia kama gari zenye zinapita hapa ama motorbikes ni moja moja, si vile zimezoea kupita. So one side imefungwa. One side imefungwa, kwa hivyo inamaanisha kuwa pengine kuna mtu mkubwa mahali ama anyone mwenye akona jina sana, yeye ndio pengine amepitishwa hii barabara. Yeah, so there is something cooking yenye hatujaelewa ni nini, lakini mi ndo nimeamua nikuje niwapatie fununu nikiwa wa kwanza. So before hata uendelee na video, confirm pale chini kama umesha subscribe. Kama hauja subscribe, consider subscribing so that any time information inatokea, you'll be among the first people kupata the information, unaona? So that is how the way is. Hivyo ndo barabara iko na hatujui ni nini, hatujaelezwa kwanza na hatutaki kujijazia pengine kunaenda hivi oh. Na kuna ukisikiza vizuri kwa mtandao kuna wakubwa mahali wenye tunasikia yani hawaongei sana, hawasikiki sana, so hatujui ni wakina nani, maybe ni government officials ama ni from any other parastatal. So that is how it is. Nitaka hapa hivi mpaka nione kama kuna zile gari kubwa kabisa zenye zitakuwa zinapita hapa, manake hizo ndo zinaweza katupea clear information. Yeah, na from here nitawapeleka moja kwa moja mpaka pale kwa gate ya Lee Funeral Home tuone what's going on. Yeah, tuone what's going on. Ukiangalia vizuri by the way, hata hali inakaa imegeuka, si vile kuna kuanga, yani kumetulia, kumenyamaza. So that tells that there is something cooking somewhere. So acha tungoje tuone. Si unaona ni gari gani zenye zinapita hapa? Wacha tungoje tuone kunaenda vipi. Yeah, so mimi sina budi, langu ni kuwaletea information vile information iko hivyo ndo naideliver kwako. So unaweza enda pale chini kwenye comment section utuambie what are you thinking, unafikiria nini a day like this. So mi sitaki kujijazia niseme ati ni fulani ni fulani. No, I don't want to mention anybody, but inaonekana kuwa ni mtu mkubwa, inaonekana kuwa ni mtu mkubwa mahali. Yeah, mtu mwenye pengine some of us tukisikia tutastuka sana. Yeah, so that is how it is. Yeah, gari naona zinaendelea kufunguliwa njia pole pole tu, pole pole tu. So wacha tuone at the end of the day kama tutapata any press briefing from the big medias. Yeah. The way hii barabara iko haikuangi hivi, no. Hii barabara inakuanga a very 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 busy road. Inakuanga very busy road, and as you can see today, hii barabara haiko busy vile inakuanga. So that tells something. There is something, there is a hidden something. So acha tu tungoje tu with the time.
Huku vile kuna kuanga na watu wengi, hata hatuoni nikaa kuna watu. So pia mimi mwenyewe sina budi, langu tu ni kujijazia, ai, ni kama kuna kitu mahali inaendelea. Na nikajiambia the way you trust me, lazima ni come nikuwe among the first people to bring you all this information about what's going on. So hatujui ni nini inaendelea, hatujui ni nini inaendelea, but we are waiting anytime from now. News inaweza letwa kwa meza anytime, anytime from now news inaweza letwa kwa meza yako. So let's be ready as Kenyans, acha tukuwe ready. Hii ndio barabara yenye inawapeleka moja kwa moja, na vile tu nimekuambia, ukiangalia hii barabara haiko busy, haiko busy as usual, so that tells that there is something happening somewhere. So hivyo ndio kuko, hivyo ndio kuko. Mimi sina mengi mengi tu ni kukuonyesha. Acha kwanza nikuonyeshe vile kunaendelea. Enda pale chini kwenye comment section utuambie what's your view, unaonelea pengine hii inaweza kuwa ni nini? Yeah, tuambie what's your view about this. Hatujui ni nini. Na nikiangalia vizuri kuna gari kubwa kubwa zenye zimeanza sasa kupita hii pande ya juu, na nashuku hizo gari zinaweza kuwa ni za kina nani. So acha tungoje tu polepole, tungoje tu with the time. Yeah, everything will be out, kila kitu itakuwa imeexposiwa vile kunaendelea. So sina mengi, ni kukuonyesha tu hali ambayo iko kwa sasa. Hii ndio ile hali ambayo iko kwa sasa. Yeah, hii ndio hali yenye iko kwa sasa hivi. So acha tungoje tu, acha tungoje. Lakini pia nikiangalia kwenye mitandao, fununu ni mingi ambazo zinaendelea. Ukiangalia kama TikTok, ukiangalia wapi, fununu ni mingi zenye zinaendelea. Yeah. Kunaendelea kuwa sijui nani nani nani, and I don't want to mention anybody. Kama ukiangalia ile gari yenye inakuja saa hii, hii ni V8, the new machine, eh? Na ukiona gari kama hiyo unajua what's happening, ama ni au ni akina nani wanaendesha. Manake hizi si gari za kila mtu, hizi ni gari za wakubwa tu. So that gives a full information about what is going on. So nimeamua watu wangu leo lazima ningewapatia information even before you get it from anybody else. That is how it is. Yeah, hivyo ndo kuko, na naona ni kama nitakaa hapa hivi until to get the clear information about what is going on. Hii ni njia ya kuelekea Lee Funeral Home. Yeah. Na ukiangalia vizuri barabara haiko busy as usual. So that tells that there is something going on and we'll have to wait for it. Yeah. So wacha acha nikae hapa hivi na nyinyi tuone ni nini juu. Si unaona hata ukiangalia ni gari gani zenye zinapita, ni gari gani zenye zinapita, si gari ndogo ndogo, ni gari kubwa kubwa, machine kubwa kubwa, and that tells that there is something that is being cooked. Hizi zenye unaona zinapita hapa akina lori na pickup, hizo ni zile ambazo zimefunguliwa barabara saa hizi zikaweza kupita, lakini hapo awali hakukuwa na gari yote yenye ilikuwa inapita hivi. Gari yenye tu ilikuwa inapita hapa pengine ya serikali ama gari yoyote tu kubwa, and that tells that there is something that they are not telling us. That tells that there is something that they are not telling us. And any time from today or from now, we are going to get the clear information about what is going on. Yeah, so acha tu tungoje pamoja, na nimesema if unajua vizuri hauja subscribe, consider subscribing. Whenever you're watching the video, make sure you watch, you like it, and not better, and confirm kama umesha subscribe. Kama hauja subscribe pale hivyo, consider subscribing so that anytime the information is out, you'll be among the first people to get it. Yeah.
So share the video with others so that kila mtu aweze kujua ni nini yenye inaendelea. Hii barabara inakuanga very busy, but today barabara haiko busy as usual, and that tells that there is something cooking. Kuna ambacho kinapikwa na hawajatueleza ni nini ambacho kinapikwa, lakini kwa upande wetu acha tu tujijazie kwamba pengine mambo iko tu sawa, si vile tunafikiria. Mimi ni gari tu nimeona zikipita na sijajua zinaenda wapi, so pengine hata zinaenda tu kaa zinaenda parliament ama zinaenda kufanya kazi za serikali. Sijui ni nini yenye inaweza kuwa iko pale hivyo ndani. Unaona kama zingine ni sasa ndo zinarudi. So acha tusijijazie kuwa ati kuna mtu yote mwenye amepelekwa huko Lee, but that is how mambo iko, na nadhani ni kawaida gari za serikali kupita. So pengine zimeenda tu shughuli za serikali, so tusijijazie kwamba ati kuna kitu yenye ina happen. No, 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 no. Tusijijazie kwamba kuna kitu ina happen and everything will be well. Confirm kama umesubscribe. Bye.